You already know what's popping everybody, what's cracking ladies and the gentlemen. Karibu sana, hii hapa ni MONNY TV Online. Asante zaidi, mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133 Jamaa la Geita, niko zangu hapo kuhakikisha na kupatia taarifa zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Get to know right now bana, unaowatazama hapa bana kwenye video yako ni watu wawili, mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume. Najua unawaona kabisa, usije ukasema kama mvuvi bana ananielekeza hawa watu kama mimi siwaoni kama ni wa kike na wa kiume. Huyo mmoja wa kiume anaitwa Dogo Rema. Huyu bana ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambao sasa hivi tukizungumzia upande wa Dogo Rema kwenye mitandao ya kijamii kachafua ile mbaya, kwa sababu ana goma lake jipya linaitwa My Everything official lyrics video pale YouTube ina zaidi ya watazamaji 79,000 mpaka hivi tunavyozungumza, si unaelewa? So anasimamiwa kimuziki na moja kati ya influencer mkubwa sana kutoka hapa Tanzania anaitwa DOTTO Magari. So huyu ndo anasimamia muziki wake, anampigisha media tour sasa hivi. That's why tumemwona mwanetu ana trendi sana, the way ambavyo anaimba, swag zake, uvaaji wake. Kuna wengine pia wanasema bana Dogo Rema the way ambavyo anavaa tunamchukulia simple kwa sababu ni underground. In case kama Diamond angevaa kama Dogo Rema, bana Diamond angekuwa anatupia au tungemuona ametupia ile mbaya, ila kwa sababu ni Dogo Rema watu wanakuwa kama vile hawamzingatii sana, si unaelewa? Huyo mwingine ambao unamtazama pia mkono wako wa kulia, huyu bana ni bonge la dada, si unaelewa? Huyu ni dancer kutoka hapa Tanzania ambaye alianza kutrend wakati wa uzinduzi wa extended playlist ya Mbosso inaitwa Room Number 3. Of course ni moja kati ya EP ambayo imefanya vizuri, tukizungumzia kati ya zile EP ambazo zimefanya vizuri mwaka 2025, hii hapa Room Number 3 ya Mbosso hatuwezi tukaiacha. Na kwa upande wangu mimi nahisi naweza nikaiweka nafasi ya kwanza kabisa kati ya EP zote ambazo zimefanya vizuri mwaka 2023. Yeye anaitwa bonge la dada. Uchezaji wake na nini, kunyumbulika kwenye mastage and stuff like that, tulianza kumuona kwenye stage kabisa wakati wa uzinduzi wa hii Room Number 3 ya Mbosso, na ndipo hapo alivyoanza kutrendi na watu wakampenda, the way ambavyo anacheza, the way ambavyo ananengua na vitu kama hizo, watu wakaanza kuondoka naye na kumpa sasa attention na kumpa macho na kuendelea kumfuatilia. Amekula zake vi media tour hivi na nini vya hapa na pale, vi interview vya hapa na pale, so akaanza kupiga zake maokoto binafsi mpaka sasa hivi tunamfahamu bonge la dada. Sasa kuna wana pia nimekutana nao kwenye mitandao ya kijamii wanajaribu kuuliza kati ya bonge la dada na Dogo Rema nani ni mbaya kwa upande wake? Yaani bana kwenye kuimba bana Dogo Rema ni mbadi au bonge la dada kwenye dancing kule ni mbaya sana? Na wengine wameenda viral zaidi wanasema bonge la dada kashasahaulika tayari, sasa hivi watu wapo na Dogo Rema. Ni kweli na ni sahihi kabisa kwamba bongo una trend kwa muda fulani, kwa miezi kadhaa, then unaondoka, anakuja kutrendi mwingine? Au hawa wana ambao wamesema pia bonge la dada ameshasahaulika sasa hivi Watanzania wapo na Dogo Rema, ni kama mwamba amekosea? Hebu niachie hapo chini kwenye comment section uniambie, je, ni kweli bonge la dada ameshasahaulika tayari na sasa hivi raia wapo na Dogo Rema, washamsahau kabisa bonge la dada kama aliwahi kuwepo na vitu kama hizo? Niachie hapo chini comment kwenye comment section bana. Hii hapa ni MONNY TV Online, mimi naitwa Moni himself aka Mvuvi wa Burudani. Asante zaidi kwa kusubscribe my YouTube channel na kwa familia ya MONNY TV Online. Asante, tukutane kwenye taarifa zingine.